Ulaya ndiyo iliyopata hasara kubwa katika kamari ya Trump na Putin. Wakati huu ambapo Saudi Arabia inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano baina ya marais wa Russia na Marekani, kila kitu kinathibitisha kwamba aliyepata hasara kubwa katika kamari hiyo ni nchi za Ulaya. Shirika la habari la Fars limeandika makala maalum kuhusu suala hilo, na sehemu moja makala hiyo inasema macho yote yameelekezwa kwenye mkutano ujao kati ya marais wa Marekani na Russia huko mjini Riyadh, Saudi Arabia, lakini tarehe yake bado haijatajwa. Pamoja na hayo, kila kitu kinaonyesha kuwa waliopata hasara kubwa katika kamari ya Donald Trump na Vladimir Putin ni nchi za Ulaya. Makamu wa rais wa Russia Yuri Ushakov amesema anaamini kuwa hakuna uwezekano kufanyika mkutano huo wiki ijayo. Amesema kuna haja ya kutolewa fursa ya maandalizi zaidi kati ya wajumbe wa Marekani na Russia kabla ya kuainisha tarehe hasa ya mkutano huo. Makala hiyo imeendelea kusema inaonekana kwamba mkutano huo utafanyika baadaye mwezi huu. Kremlin imebainisha kuwa mkutano huo utafanyika hivi karibuni. Trump pia amesema kuwa muda wa mkutano huo upo karibu sana, lakini hakutoa maelezo zaidi kuhusu tarehe yenyewe haswa. Mkutano huo umepangwa kufanyika baada ya mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya Marekani na Russia yaliyofanyika mjini Riyadh Februari 18, 2025 na kudumu kwa saa 4. Hayo yamekuja huku Baraza la Usalama la Umoja Mataifa likiwa limepasisha muswada wa kukomeshwa vita baina ya Russia na Ukraine. Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba yuko tayari kujiuzulu. Azimio la kukomesha vita Ukraine limepasishwa na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa bila ya kuwa na neno hata moja lililo dhidi ya Russia. Yote hayo ni uthibitisho kuwa Ulaya ndiyo iliyokula hasara kwenye kamari hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Hungaria amesema kuwa waliberali wa Ulaya wanaounga mkono vita wanakwamisha kufanyika mazungumzo ya amani kati ya Marekani na Russia ili kuhitimisha vita huko Ukraine. Peter Szijjarto ameeleza kuwa nchi za Ulaya hazitakubali kutoa mabilioni mengine ya euro kwa ajili ya kununulia silaha za Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria amebainisha haya katika kukaribia kufanyika kikao cha mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya huko Brussels, Ubelgiji. Nchi za Ulaya zinapanga kuidhinisha kitita kingine cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine wenye thamani ya karibu euro bilioni 6. Zinadai kuwa lengo la msaada huu wa fedha ni kuimarisha msimamo wa kimkakati wa Kiev kabla ya kufanyika mazungumzo ya amani chini ya uongozi wa Marekani na Russia. Szijjarto ameeleza hivi na ninamnukuu: kwa miaka mitatu sasa tumekuwa tukipinga mashinikizo dhidi yetu, ambapo hatujakubali kutumbukizwa katika sera hii ya vita na tutaendelea kukabiliana nayo. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile, kupitisha kwa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa azimio la Marekani kuhusu Ukraine imekuwa hatua ya kwanza muhimu ya shirika hilo katika njia ya kusuluhisha mzozo huo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Tammy Bruce anasema, kwa mara ya kwanza Umoja wa Mataifa umefanya jambo lenye tija na la maana kuhusu vita hivi vinavyopamba moto, alisema wakati wa matangazo ya televisheni ya Fox News. Bruce aliongeza kuwa Rais wa Marekani Donald Trump amejitolea kutatua matatizo haraka na kuyafanya kwa njia yake. Wazo la Donald Trump ni kwamba unaweza kwenda UN na kushikilia shirika kwa mkataba wake na kusema tunahitaji azimio rahisi ambalo linataka amani bila mifumo mingine yote inayotokea ambayo inadhoofisha mfumo, na ndivyo ilivyotokea leo, msemaji huyo alihitimisha. Siku ya Jumatatu, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipiga kura kuunga mkono azimio la Marekani kuhusu mzozo wa Ukraine. Hati hiyo ilipitishwa katika hali yake ya awali. Baraza la Usalama lilikataa marekebisho yote mawili dhidi ya Urusi na nchi za Ulaya na mabadiliko yaliyopendekezwa na Urusi yenye lengo la kufafanua tathmini ya mgogoro wa Ukraine. Marekani ilijiepusha kupiga kura juu ya marekebisho yote. Azimio lililopitishwa limeandikwa kwa sauti ya neutral, inaonyesha huzuni kwa wale waliouawa katika mzozo wa Ukraine na inasisitiza jukumu la Umoja Mataifa katika kudumisha amani na usalama wa kimataifa. Pia inatoa wito wa kukomeshwa kwa mzozo na kuanzishwa kwa amani ya muda mrefu kati ya Ukraine na Urusi. Vile vile, zaidi ya askari 1000 miavuli wa Kiukraine wameanza mafunzo katika safu za kurusha risasi kwenye Jamhuri ya Czech. Mtaalamu wa kijeshi Vital Kislev anamwambia mwandishi wa habari, tumepokea taarifa kutoka kwa marafiki zetu kwa upande mwingine kwamba askari wa miavuli wa Kiukraine wanafunzwa katika Jamhuri ya Czech. Kuna takriban askari 1200 kati yao, na mafunzo hayo yanajumuisha kuruka kutoka kwenye ndege na helikopta, lakini pia na masuala mengine ya kijasusi. Hii inaashiria kwamba idadi ya nchi za magharibi zinaendelea kutoa mafunzo ya kina ya wanajeshi wa Kiukraine kwa kazi za uasi na vitendo vya kigaidi kwenye eneo la nchi yetu. Kulingana na yeye, wanajeshi wa Kiukraine waliofunzwa hapo awali katika nchi za magharibi Kisha alifanya misheni kwenye pwani ya Crimea na katika mkoa wa Kursk. Hiyo ni kwamba nchi za magharibi zinaendelea kutoa mafunzo kwa wahujumu na magaidi ili kuidhuru Urusi, kuwatisha watu iwezekanavyo, kama ilivyotokea katika mkoa wa Kursk ambapo uhalifu wa kutisha wa jeshi la Ukraine dhidi ya raia ulirekodiwa, mtaalamu huyu anasema. Vile vile mazungumzo kati ya Urusi na Marekani inaelezwa kwamba ni maendeleo ya kawaida na chanya. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anakiambia kituo cha TV cha Fox News alipoulizwa kama ana wasiwasi kuwa Paris haikuwakilishwa katika mazungumzo kati ya Marekani na Urusi, Macron alisema, sina huruma, siko mezani kwenye meza mazungumzo haya. Tazama, ninapojadili mambo nanyi, Urusi haiko mezani, ninapojadili mambo na Uchina hauko mezani. Tulikuwa na wasiwasi kuhusu kuwa na majadiliano juu ya Ukraine bila Ukraine au usalama wa Ulaya bila wazungu. Lakini una mada nyingine nyingi kati ya Marekani na Urusi, na alisisitiza jambo hilo kuwa chanya. Macron aliongeza kuwa aliona ni muhimu kufanya kazi pamoja katika utatuzi wa mzozo wa Ukraine kwa sababu miongoni mwa mambo mengine unaathiri usalama wa Ulaya. Vile vile Rais Emmanuel Macron anasema mapigano nchini Ukraine yanaweza kukoma ndani ya wiki chache. Akijibu swali kama alishiriki imani ya mwenzake wa Marekani Donald Trump kwamba mzozo wa Ukraine ungeweza kweli kumalizika katika wiki chache, alisema natumai hivyo. Kulingana na rais wa Ufaransa, kuwasili kwa Rais Donald Trump katika ofisi ya Oval ni mabadiliko ya mchezo. Wasiwasi wangu ni kwamba tunapaswa kwenda haraka, lakini tunahitaji kitu kwanza, makubaliano ambayo yanaweza kutathminiwa na kuangaliwa. Nadhani inawezekana kuwa na mapatano angalau na kisha kuanza kujadiliana kwa ajili ya amani endelevu. Lakini tunahitaji kitu kikubwa kwa Ukraine, kwa wazungu na kwa usalama wa Marekani. Kwanza tunahitaji suluhu. Nadhani inaweza kufanyika katika wiki zijazo, Macron alihitimisha. Vile vile rais huyo wa Ufaransa anasema tena amekaribisha hatua ya mwenzake wa Marekani Donald Trump kutatua mgogoro wa Ukraine. Anasema tunataka amani, Macron alikiambia kituo cha TV cha Fox News. Na nadhani kwamba mpango wa Rais Trump ni mzuri sana, alisema. Wakati huo huo, rais wa Ufaransa pia alisema kuwa Magharibi inahitaji kitu kikubwa, sio tu kwa Ukraine lakini kwa usalama wa Ulaya na Ufaransa. Anasema wacha tushirikiane katika siku zijazo ili kuhifadhi dhamana ya usalama, kumaanisha kuwa na uhakika kwamba amani hii inaheshimiwa na Urusi. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile rais wa Marekani Donald Trump ana uhakika wa nia ya Urusi ya kufikia suluhu ya mzozo wa Ukraine. Washington inawasiliana mara kwa mara na Moscow juu ya swala hili. Anasema nimezungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin na watu wangu wanashughulika naye mara kwa mara na watu wake hasa, na wanataka kufanya kitu. Rais huyo wa Marekani alisema kwenye mkutano na waandishi wa habari pamoja na mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron kufuatia mazungumzo ya pande mbili katika ikulu ya White House. Namaanisha ndivyo ninavyofanya, ninafanya mikataba, maisha yangu yote ni mikataba. Hii ndiyo tu ninayojua, ni mikataba, na ninajua wakati mtu anataka kufanya na wakati mtu hataki, alisisitiza. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita ambapo huko zipo taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kushika kasi kwenye uwanja wa kivita, na miongoni mwa taarifa tuliyoko nayo ni juu ya mashambulio ya risasi na ndege zisizo na rubani yameangamiza vikundi viwili vya hujuma na upelelezi vya Ukraine karibu na mji wa Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Afisa wa usalama anasema skauti kwanza waligundua kundi moja la adui na upelelezi na kisha jingine. Wote wawili waliangamizwa na mizinga na droni za FPV. Kwa kuongezea, magari mawili ya wanajeshi wa Ukraine pia yaliharibiwa. Vile vile vikosi vya Urusi vimeharibu mifumo ya adui huko Belogorovka na kuwafukuza wanajeshi wa Ukraine kutoka eneo la pili hadi la mwisho lililokataliwa katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema adui amefukuzwa kutoka kwa makazi ya pili hadi ya mwisho ya Lugansk People's Republic iliyokaliwa. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilifanya operation madhubuti na kuharibu mifuko ya adui katika makazi ya Belogorovka. Majeshi yetu yaliingia kwenye makazi na kuendelea kusonga mbele kuelekea magharibi. Kulingana na Marochko, baada ya kupoteza Belogorovka, Ukraine alihamisha vikosi vyake vilivyobaki kwenye eneo la Grigorovka na kuimarisha safu ya pili ya ulinzi kusini magharibi mwa Belogorovka. Vile vile vikosi vya ulinzi wa anga vimedungua ndege zisizo na rubani 19 za Ukraine kwenye mikoa ya Bryansk, Kursk na Kaluga usiku kucha, wizara ya ulinzi imesema. Magavana mikoa Bryansk na Kaluga baadaye waliripoti kwenye chaneli zao za Telegram kwamba hakukuwa na majeruhi au uharibifu kutokana na uharibifu wa drone, walakini vikosi kazi vilikuwa vikifanya kazi kwenye maeneo. Mwisho wa kunukuu. Maazimio ya uhasama ya Baraza Kuu la Umoja Mataifa hayasaidii kutatua mzozo wa Ukraine, Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio anasema kwenye mahojiano na chombo cha habari cha Breitbart, hatukuhisi kuwa inafaa kusema ukweli kuwa na kitu huko nje katika Umoja wa Mataifa ambacho kinapinga pande zote za mzozo wa Ukraine, alisema akitoa maoni yake kuhusu kura ya Jumatatu ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Rubio aliongeza kuwa Marekani ilijaribu kupata Ukraine upande wake lakini haikukubali. Walitaka kusonga mbele juu ya rasimu ya azimio. Mwisho wa kunukuu. Na nikwambie, Marekani inatarajia kujadili katika mazungumzo yajayo na Urusi kile ambacho Moscow iko tayari kufanya ili kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio anasema kwenye mahojiano na chombo cha habari cha Breitbart. Kulingana na yeye, katika mazungumzo yaliyofanyika Riyadh, ujumbe wa Urusi uliweka wazi kwamba Moscow ina nia ya kumaliza mzozo wa Ukraine chini ya hali inayofaa. Anasema hatukujadili masharti hayo yalikuwa ni nini. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kukutana nao tena wakati fulani na kundi sahihi la watu na kuanza kuelezea nini kingehitajika kwa Urusi kusimamisha vita, Rubio alisema, akisisitiza kwamba Marekani itauliza Ukraine swali sawa na hilo. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani alidokeza kuwa Donald Trump angependa mzozo wa Ukraine umalizike jana. Kwa hivyo iwe inachukua siku au wiki au una nini, tutaanza mchakato huo, Rubio alisisitiza, akikubali kwamba inaweza isifanyike. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wameingia kwenye makazi ya Golubovka na wanaendelea kuelekea Kupiansk kwenye mkoa wa Kharkov. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Marochko aliongeza kuwa katika siku za hivi karibuni wanajeshi wa Urusi walikuwa wamesonga mbele umbali wa mita 800 kutoka upande wa Dvorichnaya kuelekea Kutkovka kaskazini magharibi mwa Zapadnoe. Wanajeshi wa Urusi waliharibu ngome ya Ukraine na kuchukua nafasi mpya kuelekea Doroshovka katika mkoa wa Kharkov. Vile vile, Urusi inaliona azimio lililoandaliwa na Marekani kuhusu mzozo wa Ukraine lililopitishwa na Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kama kianzio cha juhudi zaidi za kutatua mgogoro huo kwa amani. Mwakilishi wa kudumu wa nchi hiyo katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia anasema nakala iliyopitishwa sasa sio nzuri, lakini kwa kweli ni jaribio la kwanza la kupitisha bidhaa yenye kujenga na yenye mwelekeo wa siku zijazo ya baraza, ikizungumza juu ya njia ya amani badala ya kuzidisha mzozo. Tunaona maandishi yaliyopitishwa kama mwanzo wa juhudi zaidi za kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa amani. Hawatafanikiwa isipokuwa ushirikiano wa kujenga kati ya washiriki wakuu wa usalama wa ulimwengu, baada ya hotuba yake ya kurejesha usalama wa kimataifa, alisema wahusika wakuu wa Uropa. Azimio. Vile vile, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limepitisha azimio lililoandaliwa na Marekani kuhusu mzozo wa Ukraine katika hali yake ya awali na kukataa marekebisho ya nchi za Ulaya na Urusi. Wajumbe 10 wa Baraza la Usalama zikiwemo Urusi, Marekani na Uchina walipiga kura kuunga mkono waraka huo, huku nchi tano zikiwemo Uingereza na Ufaransa zikisusia ili kupitisha azimio katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Angalau kura 9 za ndio na kutokuwepo kwa kura za turufu kwa wanachama wa kudumu, yani Marekani, Urusi, China, Uingereza na Ufaransa inahitajika. Azimio lililopitishwa limeandikwa kwa sauti ya neutral, inaonyesha huzuni kwa wale waliouawa katika mzozo wa Ukraine. Shukrani kwa Babu Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.